Nilimuita siku moja nikamwambia, bwana kuna nini? Mbona Waislamu niliokuwa nawajua wakati wa awamu ya mzee Mkapa na mzee Mwinyi, mbona si wao? Kulikuwa na msikiti pale Dar es Salaam, kila ukienda kusali Ijumaa serikali inaweka masikio, inasikiliza leo kutatoka nini. Alikuwa Sheikh Kasim bin Jumaa nadhani, alikuwa akisema kila mtu anasikia, Dar es Salaam yote inasikia, leo msikiti ule umetoa maneno. Nikasema sasa siku hizi ukoje? Mbona mmelegea? Nasema mmelegea sio kwa bahati mbaya. Nilipokuwa nagombea urais nilipita nchi nzima nikasema, mkinichagua mashehe walioko detention nitawatoa siku ile ile. Niliahidi nchi nzima, nikazunguka. Bahati mbaya kura wakazihesabu vibaya, wakatunyima kura zetu. Lakini ahadi ile nilitoa ahadi habari ya dhahabu, nikasema ningeunda tume. Na juzi bwana mkubwa alipounda tume nikasema naam, umetekeleza mambo ya Ukawa. Ningetaka vile vile aombwe atekeleze Ukawa katika hili, mashehe wale watoke jamani. Nchi gani ina uhuru miaka 50, watu wao tena waumini wa dini wanawekwa ndani bila kesi, bila kesi, kwa sababu ya tofauti za itikadi. Tuwaombee mashehe wale, lakini na nyinyi msizidi, msiombe tu, zungumzeni, mfanye nini, msiwe baridi sana. Pengine lugha ya kuambia, kuna lugha nyingine watakayosikia, lakini ni aibu katika nchi yetu. Mashehe wahubiri wa dini wanawekwa ndani jela bila kesi kwa miaka yote hii. Ni aibu, ni aibu kwetu na ni aibu kwa serikali yetu. Baada ya kusema hayo, salamu alaikum.